Jina naitwa Kaspar Mlelwa, ni dereva kutoka kampuni ya Bravo. Mimi nimeiona clip ya mheshimiwa, lakini kwa binafsi nilishindwa kumuelewa mheshimiwa kwa kauli alizozitamka kupitia sisi madereva. Hususan kwanza sijajua alitumia research ipi hadi kwa kufikia hatua ya kutukana madereva, kwa sababu ni wazi tushazoea kweli dereva ni mtu ambaye anapenda kutupiwa sana malawama yote, lakini kwa hili tunaweza tukatumia kauli moja ya kusema kwamba mheshimiwa hajamtendea haki, kwa sababu hakuweza kufanya research yoyote ya kuweza kugundua ile foleni inasababishwa na sisi madereva au ni uongozi wa bandari. Lakini kwa binafsi yangu ningependa kuongea machache. Ningemwomba kiongozi angefanya utafiti wa kina baina ya madereva na uongozi wa bandari, na angepata jibu sahihi kwamba sisi madereva ndio tunasababisha hiyo foleni au uongozi wa bandari ndio unasababisha hiyo foleni. Lakini pia kupitia ile kauli ya kutukana sisi madereva, ni wazi amekosea na kukwaza, kwa sababu udereva ni kazi kama kazi nyingine. Dereva hana tofauti na askari, dereva hana tofauti na mwanajeshi. Vita tunavyopambana navyo huku ndivyo wanaopambana. Kwa hiyo kiasi fulani naweza nikasema binafsi niongelee, sikupendezewa sana na ile kauli ya kunisema kwamba tukamatwe, tuadhibiwe na hadi kufikia ile hatua ya kutukana. Manake siwezi nikaliongea hilo tu, japo yeye alichukua ni simple, lakini mimi siwezi nikaliongea kwake yeye. Hivyo basi ningemuomba kiongozi atengue kauli yake, kwa sababu hii tasnia ni endelevu, haifi leo na haikuanza leo. Na pia atambue kwenye hii tasnia huenda kuna moja ya mwanafamilia yake, na yeye pia lazima atakuja kuingia kwenye hii tasnia. Kwa hiyo pia atuheshimu kama anavyoheshimu taasisi nyingine. Hiki si chama cha wauni tu kwamba tulikusanya tukasema tuwe madereva. Hapana, tuliingia shuleni, tuna elimu zetu, lakini tukaamua tujikite katika sekta ya usafirishaji. Sasa sidhani leo hii kwamba tuchukue na sisi maamuzi tuseme hatufanyi hii shughuli, bandari itajiendesha vipi? Kwa hiyo pia sisi tuna umuhimu wetu na yeye ana umuhimu wake. Hivyo basi tungependa kila mtu asimame kwenye ngazi yake na atuheshimu kutokana na nafasi yetu, na tungeomba zaidi atenge muda wake aweze kukutana na sisi madereva tuzungumze kwa kina. Tuna mengi ya kuongea naye na pia
Na imani nakutana na watu wachache sasa hivi, lakini najua nyuma yenu kuna zaidi ya watu 1,000. Sawa. Mazungumzo tulionayo ni kwamba tumepata kilipu ya mkuu wa wilaya ambayo mimi binafsi kama mwenyekiti wa madereva Tanzania imenisikitisha, nikalazimika kutoka kwenda ofisini kwake kwa ajili ya kwenda kuzungumza naye. Kwa nini umefikia huku mzee? Kwa sababu wewe ndo baba, ndo mlinzi wa amani na ndo mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya. Kwa hali hii ulikotupeleka umetufedhehesha sisi kwa jamii yetu, ikizingatiwa juzi tarehe 25 kulikuwa na siku ya wiki, siku ya dereva Tanzania, ambao madereva walichangia damu, wamejitoa, wamejiweka kwenye karibu na nini na jamii. Alafu leo hawa hawa ambao wamejitoa leo wamesikika kwenye kilipu wanatukana, wanaambiwa hawa ni wajinga, wapigwe viboko, waadhibiwe, wawekwe ndani, wajinga kabisa.
Na wapigwe viboko.
Sasa hii mkuu, mimi kama mimi nikaona sio vizuri nije, lakini bahati mbaya tumekuta yuko kwenye shughuli zake za nje, lakini sisi haituzuii kuzungumza na madereva. Changamoto, nataka kujua nini changamoto mpaka afikia hatua ya kutukana sisi madereva. Huyu bwana mkubwa, nini shida? Kuna pakubwa gani mlipomuuzi nyinyi mpaka imefikia hatua hii? Tuanze na kwako bwana mkubwa.
Bwana Soka. Mimi kwa jina naitwa Ndianka Alphonse Soka. Ni dereva nafanya kampuni ya Bravo.
Kwa sauti kidogo hivi. Tuanze na kwako bwana mkubwa.
Bwana Soka. Mimi kwa jina naitwa Ndianka Alphonse Soka. Ni dereva nafanya kampuni ya Bravo.
Kwa sauti kidogo hivi.
Nafanya kampuni ya Bravo pale.
Ndio.
Kwa hii kilipu ya mkuu wa wilaya aliyoizungumza ina mapungufu makubwa kwa tasnia ya udereva kwa ujumla, bila kupapasa. Kwa kiongozi mkubwa kama yule ambapo ndio mkuu wa usalama wa serikali, alitakiwa afanye kwanza research kwanza, aonane na wahusika wakubwa wa bandari, Na apate ushahidi wa 100% kwamba kinachosababisha hii foleni madereva ambao pengine labda wanavunja kanuni za sheria bila kujitambua. Lakini akumbuke kwamba kuna viongozi wa serikali wako kule, kuna askari trafiki wanaoelekeza magari na vile vile kuna askari wa bandari wanaoelekeza bandari. Kwa hivyo dereva ni vigumu kuweza kuvunja kanuni hizi ambazo amezizungumza. Kwa hiyo unapotokea sintofahamu ya aina hii, panatakiwa kwanza awasiliane na wahusika wa mamlaka ya bandari pamoja na wahusika ambao wako barabarani. Kama atakuwa amepata uhakika 100% ni madereva wanafanya hili, basi alikuja kwa viongozi wa madereva na makampuni yanayotoa magari kwenda kuzalisha bandari au kuondoa kuzungumza nao kuhusu. Lakini kauli aliyozungumza, kwa mimi, kwa umri niliofanya kazi ya udereva na umri ambao nimefanya kazi, katukosea. Tuko huku tumesoma, tuna akili timamu na tuna vyeti. Unanielewa hiyo? Na yeye ndo anasisitiza. Kwa hiyo kitu ambacho nimeona amekifanya, katukosea. Tuko huku tumesoma, tuna akili timamu na tuna vyeti. Unanielewa hiyo? Na yeye ndo anasisitiza. Kwa hiyo kitu ambacho nimeona amekifanya, amekwenda nje, ni kututukana. Hii tasnia ndio inazalisha faida kubwa sana kwenye serikali. Na hii tasnia ndio inayoongoza katika watu ambao wanajitoa mwanga kufanya kazi. Kwa hiyo kilichokuwa inapaswa kukizungumza, alitakiwa awe na uhakika 100% na ushahidi kwamba madereva hawana akili, hawajitambui.
Nini unamtaka sasa?
Nilichokuwa namtaka ni kwamba yeye atulize tu hasira, kwa sababu inawezekana kuna mmoja ya kiongozi alitaka kupita. Unaona, abadilishe kauli, arudishe kauli yake pembeni kwa kwamba kwa kweli hapa nilipotea kidogo, nilikuwa na hasira zingine, lakini nahisi kwamba alikuwa amepata hasira kwa sababu ya taarifa aliyopata ambayo sio sahihi. Maana kwa mfano kama sisi tunaingia kule Shimo la Udongo, tunapata utaratibu wa DP World kwa kutoa magari, na tunaingia Dixie kule, tunaingia tunaita wapi?
Topeni kule.
Kitopeni, tunapata utaratibu wa kupeleka magari. Kwa hivyo kauli ambayo imetumika hapa, paitakiwa bandari impe majibu, alafu ndio asimame atuelekeze kama kiongozi kwamba tunatakiwa tufuate utaratibu.
Je, huenda labda ashaye kuwaita kikao nyinyi madereva bila mimi kufahamu, labda akawaita kwamba zungumza na madereva kwamba nataka nizungumze na nyinyi madereva, mnipe changamoto zenu. Aishaye kufanya kitu kama hicho?
Kiukweli hiyo haijawahi kutokea, wala maeneo kama haya hajawahi.
Kaka hapo labda na wewe la
Habari za asubuhi, habari za asubuhi madereva wa Tanzania. Kuna klipu inasambaa, kuna kiongozi fulani sijui wa wilaya au halmashauri amekuwa akilalamikia foleni zinazozidi kule maeneo ya Kurasini, automatically kule maeneo ya bandari, lakini pia ametumia lugha ambazo zisizo rafiki kwamba ameita madereva mapumbavu na majinga. Mimi nimwambie bila uoga wa aina yoyote na bila kuhofia kwamba anaweza akanifanya chochote. Hawa madereva unaowaita wapumbavu na majinga ndio wanaopigania uchumi wa nchi yetu, ndio wanaosababisha bandari zinafanya kazi. Na nikwambie tu, usimchafue Mheshimiwa Rais na usimgombanishe Mheshimiwa Rais na ili eneo la madereva ikaonekana kwamba serikali yake inapuuza na kudharau madereva. Wewe ni mwanaume, tumia wanaume wako kuhakikisha kwamba tunaenda kuboresha, tunaenda kuondoa changamoto kwa kushirikiana madereva pamoja na taasisi za madereva pamoja na mamlaka za kiserikali kwenda kuondoa ile jamu ambayo ipo. Lakini pia utambue pamoja na usomi wako, miaka ambavyo inavyozidi kuongezeka, mizigo kwanza bandarini, mizigo yetu imeongezeka sana, lakini pia magari yameongezeka. Miundombinu yetu ni ile ile. Utambue tu pamoja na elimu yako uliokuwa nayo, utambua wazi kwamba miundombinu yetu imezidiwa. Na ndio maana leo unakuta foleni Tabata, foleni maeneo ya Sokota, foleni maeneo yote kuna foleni. Sio kwamba hizo foleni zinasababishwa na wapumbavu na wajinga. Foleni hizo zinasababishwa kutokana na ongezeko kubwa la magari, lakini miundombinu yetu ni ile ile. Na ndio maana kuna kipindi serikali ilikuja na mpango wa kutengeneza bandari ya Kwala. Lengo ni kuondoa hizi changamoto ambazo zinatukuta katika ile eneo la uchukuzi na kwenda kufanya vizuri. Lakini wewe kama kiongozi uliopewa dhamana na serikali, unapokuja na kauli ya kusema kwamba mapumbavu na majinga, umekosea sana. Unaikosea mamlaka iliyokupa nafasi, unawakosea Watanzania wenzio. Tambua hiyo ni nafasi, hiko ni cheo, cheo ni dhamana, alafu kuna muda, kuna mwanzo na mwisho. Lakini pia na imani umekulia kwenye dini, muogope Mungu wako. Usijione kwa kukaa kwenye iko cheo kwamba ndio umeshamaliza tayari. Hapana. Kila mmoja, kila Mtanzania ana nafasi ya kujenga nchi yake. Tusidharauliane kwa cheo wala nafasi.
Madereva pamoja na upumbavu na ujinga mnaotuita ndio tunaosababisha bandari zinafanya kazi. Kwa hiyo tuheshimiane kwa maslahi mapana ya taifa letu. Na imani umewakosea viongozi wenzio, kwa sababu tunaamini wapo viongozi waadilifu katika hiyo wilaya. Kwa hiyo hayo mambo labda ulitumia kilevi au vipi, wakati mwingine usirudie, kwa sababu wewe ni kiongozi ambaye umepewa dhamana. Kazi yako kubwa ni kuunganisha watu na kuhakikisha changamoto zinaondoka, sio kugawanya watu kwa kuwaita majina ya ajabu. Asante, ujumbe wangu kufikia. Naitwa Sali Rubuye, katibu mkuu wa taasisi ya madereva TIMD.